Msichana Oria akuje kwangu. Sasa hawataweza kufukuzwa. Ile kelele watu wanasema hapa ati Waoria wafukuzwe, wakiolewa na sisi hawatafukuzwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, msichana Oria ameniona akuje. Hao wanaharibia Oria jina, hao watu ndio wabaya, kwa sababu Oria ni wale ambao wako na moyo mzuri. Wameniuzia suti hapa na bei mzuri sana, bei ya chini na bei original.
Umepewa ama umeuziwa?
Hawa Waria wameleta kazi. Wale makabila mengine ambao wanauza suti hawajaleta kazi, kwa sababu Oria aliona ya kwamba kazi iko, akaweza kupea Omosh. Omosh aweze kufanya kazi ya advertisements na apate pesa, na akapea kina usiku wa manane suti pia. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba wale ambao wanakejeli Maoria, wale ambao walifanya hiyo shida walishashikwa na wakawekwa ndani.
Nilipata. Mimi nilipata, siwezi pinga.
Ile makosa Oria wanafanya, wanakaa ngumu kwa wasichana yao, hawataki sisi tuwaoe wasichana wao. Si ni ukweli? Aye, Oria huwezi oa msichana yao, na wao wanataka kukula wasichana wetu kisirisiri. Sasa mimi nataka kuambia Oria ndio waendelee kukaa hapa sasa Kenya, ili hiyo uhasama iharibiwe. Waruhusu wasichana wao waolewe na Wajaluo, na waolewe na Waluya, na waolewe na Wakikuyu, na waolewe na makabila zote hapa Kenya.
Na usiku wa manane pia.
Hey. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hizi vitu wasichana yao inaficha kwa buibui, hizi vitu inafichwa kwa buibui. Sisi tunataka kukagua, sisi tunataka kuangalia. Nataka ni utamu gani iko hapa, sisi tunataka kuonja. Unaweza kula msichana yote, lakini Oria hutawahi kula. Kwa hivyo sisi tunataka waache wasichana wao huru, kwa sababu hao wasichana wao pia wanatamani sisi sana, lakini kwa sababu dini yao ya Kiislamu imewafinya sana, wawezi wakaolewa na sisi.
Anafunika.
Sasa mimi nataka mimi mwenyewe, mimi sasa msichana Oria akuje kwangu. Sasa hawataweza kufukuzwa. Ile kelele watu wanasema hapa ati Waoria wafukuzwe, wakiolewa na sisi hawatafukuzwa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, msichana Oria ameniona akuje nimuoe, hatafukuzwa. Mimi nataka kuongea mambo ya Sudanese. Ile maajabu walifanya ni kitu mbaya sana, hao nao wafukuzwe.
Saa hii naongea tu kidogo alafu naongea kwa kilugha yao watasikia. Mambo ya Waria, mambo zinafanyikaga hata unaweza pata ukiwa nchi nyingine, kama ule alikuwa kule Vietnam. Si watu waliteta? Si watu waliteta sana? Si pia hao ni maforeigners. Maforeigners. Si pia si ni maforeigners. Kwa saa hii inafaa tuheshimu pia hao maforeigners. Tusiwatusi sana. Ukiwaambia manake pia Tolbaga nywele sosa mwingine alikuwa nani Nuru Okanga alikuwa anasema ati warudi kwao. Warudi kwao na watu wengi wako ma watchman huko wanafanya kwa ria huko. Unataka waende wapi? Unataka waende wapi? Wamama wanafua wanakuja mpaka saa zingine pia mimi hata bibi yangu saa zingine anaenda huko anafua, nikikosa kazi, unataka waende wapi? Inafaa wakuwe equal, waria waende waongee, wakae kivyao, ile heshima itadumu siku zijazo. Na sai
Kama huna bibi usiku ako na bibi we. Kama huna bibi we.
kama bibi yangu anafua huko na analeta unga Haya, alela alela nas junub fi kalam indu na naskulu min kinya hina jibu kalam benas fone ni skulu gadin hia fizol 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 oma jibu o fizol fi mara fi mara o en sokol pam tazol junub betsa junub betsa zol ta junub o mutu na o mutu tio de kalam ta shilingi 10 na junub na junub ila nazini kwes na junub kwes kanta jibu nas made nas Naze nini naze
Gine gine gine.
kata naze mujrim naze jiram min kinya hina na min kinya hina makwes dezol kanina kanana jainak ana bimutu
So hiyo ni lugha gani unaongea?
nas dunub fi kalim kalam makwes ta nas dunub hina in Kenya fi mara o mutu fi maktaba ta nas dunub alela kampia lela ana na dunub Salva Kiir Mayardit, Salva Kiir Mayardit.
Hiyo.
Kuna jamaa hii mambo inatuhusu kabisa, hakuna haja mama anatoka anasukumwa kutoka kwa gorofani, na penye tumepewa wa Sudan freedom, hata saa zingine wako mpaka na maklabu yao katika taifa letu la Kenya, mpaka wako na maklabu zao. Saa zingine tunawajoin tukienjoy the night, alafu nyinyi mzazi ukijigamba, lakini mtu asikose waria. Ukichokoza waria, wachana na waria tafadhali. Waria ni watu wawili labda ndo walichoma hiyo flag, waende wakuja. Waria amefanya mpaka nimevaa suti.
Kabisa. Asante sana usiku.